Mgeni rasmi, Chama cha Waigizaji Tanzania ni chama kilichosajiliwa kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2011 chini ya sheria ya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, sheria namba 23 ya mwaka 1984 na kupewa cheti cha usajili namba PST stroke 4776. Mheshimiwa mgeni rasmi, chama hiki kama tulivyotangulia kukuambia pale awali kiko mikoa 22 Tanzania nzima, na kwa sasa tunakaribia kumaliza mikoa michache ambayo imeshabakia. Kiongozi mkuu wa taasisi hii ni mimi nikisaidiwa na katibu wangu mkuu Bwana Silvanus Mumba, lakini pia ninayo kamati kuu ambayo ulishatambulishwa kwao. Hao ndio tunaounda uongozi wa juu. Baada hapo tunasaidiwa na baraza la taifa ambao wanatenda kazi pamoja na sisi wakiunganisha viongozi wote watokanao na mikoa inayounda chama chetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda pia kupongeza kuteuliwa kwako kuwa naibu waziri katika wizara yetu. Kuteuliwa kwako kuna maana moja tu kwamba ni mtu mchapakazi uliaminiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwamba una uwezo na una dhamira ya dhati ya kusaidia kuweza kutufikia sisi waigizaji Tanzania. Mheshimiwa Waziri, nimekuomba niende kwa haraka na mimi nakusudia kwa sababu risala hii unayo, nakusudia kusogea kwenye baadhi ya maeneo ya msingi. Niombe kwenye maeneo ya msingi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunayo mahitaji kadha ambayo kiukweli tungependa kama chama tuweze kusikilizwa na serikali yetu, lakini kwanza ni kuielezea dhana yenyewe ya uigizaji ni rasilimali. Kwa nini tunasema uigizaji ni rasilimali? Mheshimiwa Waziri, Chama cha Waigizaji Tanzania mwaka huu tumeona tuje na kauli mbiu ya uigizaji ni rasilimali ili kuikumbusha serikali na jamii kwa ujumla katika kujua kwa tasnia ya filamu kwa ujumla wake ni pana na inayoweza kubeba uchumi wa taifa na matarajio ya maisha bora kwa kila mwanatasnia pamoja na wadau wa tasnia hii ikiwemo walaji wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 2010 shirika lisilo la kiserikali liitwayo WIPO lilifanya utafiti na kutaka kujua idadi ya wasanii nchini na kada za sanaa zilizoizunguka. Katika utafiti huo ilionekana Tanzania ina zaidi ya wasanii milioni 6 kwa ujumla wake, na kati hao wasanii zaidi ya milioni 3 walijitambulisha wanatokana na kada yetu ya waigizaji. Hivyo tunayo sababu ya kukupa taswira hii kwamba kwa nini sisi tunajiita ni rasilimali ya taifa, kama taifa litaweza kututumia vizuri, miongoni mwa zile rasilimali nne alizozitaja marehemu hayati baba wa taifa hili Julius Kambarage Nyerere. Mheshimiwa mgeni rasmi, uzuri wa eneo letu hili la kisekta ni kuwa linatoa nafasi ya ajira kwa wigo mpana bila kujali umri, maumbile, jinsia, utashi. Umuhimu kwetu ni kuwa na kipaji na shauku ya kufanya vyema na kufanikiwa kupitia kipaji chako, na ndio maana moja ya malengo yetu kama chama ni kuiomba serikali kutusaidia kuwafikia na kuwakusanya mamilioni ya wenzetu ambao kwa sasa tunataka tuingize wote kwenye kapu moja. Kimsingi serikali iweze kutuona na kujua namna gani sahihi zaidi ya kuweza kutusaidia. Watu hawa wapo na mikoa hii tumeshaianzisha. Tunahitaji sasa, chama hiki kiko ngazi ya wilaya, tunahitaji kufikia ngazi ya kata hadi ngazi ya serikali ya mtaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaposema uigizaji ni rasilimali tuna maana kubwa mno, kwani sekta hii ina mwingiliano mkubwa wa kimajukumu na wizara mbalimbali nchini ikiwemo Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Mambo ya Nje, Wizara ya Maliasili na Utalii, Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Uwekezaji, Wizara ya Nishati, Wizara ya Madini, Wizara ya Kilimo na Umwagiliaji, Wizara ya TAMISEMI, Wizara ya Habari, Teknolojia ya Habari, Wizara ya Fedha, Uchumi na Mipango. Huku kote sisi unatukuta. Kwa maana tunasema sisi kwetu uigizaji ni rasilimali. Ni jukumu sasa la serikali kupitia Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kuweza kutufanikisha na kutupitisha katika njia iliyo bora zaidi ya kufikia malengo haya. Siwezi kuruka kusifu na kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ametutendea sisi wanatasnia katika tasnia ya sanaa nchini.
Kwanza kukubali kuweka Tanzania shillings bilioni 1.5 ambazo zinaenda kwenye mfuko wa sanaa na hizo zinatarajiwa kukopwa nasi wana tasnia, lakini pia mama kwa utashi wake akatuongeza Tanzania shillings bilioni 1 ya ziada ili Watanzania ambao tunajihusisha kwenye shughuli hizi za uigizaji na shughuli za sanaa kwa ujumla tuweze kufaidika nazo. Kimsingi, Mheshimiwa Rais ametutendea haki sana. Tufikishie salamu zetu, waambie jamii ya waigizaji nimekutana nayo inakushukuru sana na inasema imepokea kwa mikono miwili na ina uhakika maendeleo makubwa ya kitasnia yanakuja kupitia kwenye mikono yake.